Nasema asante kwa ajili ya asubuhi. Asante kwa ajili ya kibali chako. Asante kwa ajili ya neema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa ajili ya siku njema. Asante kwa ajili ya kuibariki siku hii. Asante Bwana kwa ajili ya kubariki siku yangu nzuri. Asante kwa ajili ya fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu ulio hai, Mungu na Bwana wetu unayetuwazia mema siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. The anointing you release above me today, I thank you, Lord. I thank you for your grace. I thank you for your mercy. In the mighty name of Jesus Christ wa Nazareth. Roho Mtakatifu na Bwana wangu Yesu ulio hai, unayeishi na kutumaini na kuabudu wewe, maana unastahili. Asubuhi ya leo na saa hii Bwana, ninayo furaha ya kujia Mungu unayestahili, Mungu unayestahili sifa na utukufu, Mungu unayestahili kutukuzwa, maana jina lako ni jina linalopita majina yote. Wakati huu na saa hii Bwana, ninatamka kwa mamlaka ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti kurejeshwa kwa Roho yako Mtakatifu, Roho yako Mtakatifu ku anoint us in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, unayestahili sifa na utukufu wakati huu na asubuhi hii, ninaibariki siku hii, ninabariki siku yangu njema, ninaibariki na kuachilia kwamba ipo katikati ya mikono yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, mfalme na Bwana wa Israeli, wakati huu na saa hii Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ukaachilie maarifa, achilia Roho yako maarifa, achilia Roho yako uweza, achilia Roho yako wa maarifa, achilia Roho yako uweza, achilia Roho yako wa ufahamu. Maana Mungu umesema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Siku ya leo Bwana, ninaomba maarifa yako yakajae ndani yangu, maarifa yako yakajae ndani yangu, ulinzi wako kajae ndani yangu, katika vision ambayo umeifanya ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba juu ya vision, maono ambayo umeyafanya ndani yangu ukayatimize katika jina la Yesu Kristo. Haya yanaonekana vikwazo na shida zote za muda ambazo Mungu zipo, ninajua Bwana ananipitisha kutoka mahali hapo kwenda sehemu nyingine. Roho Bwana na Mungu unastahili siku ya leo sifa na utukufu. Wewe ni Bwana ulioketi mahala patakatifu, maana sifa zako, maana uweza wako wa milele, maana hakuna jambo linaloshindikana mbele zako, e Bwana. Damu ya Yesu wakati huu inayonena mema, damu ya Yesu inayofanya, inayoleta ukombozi, damu ya Yesu inayotuhesabia haki wakati huu na saa hii Bwana, wakati huu na saa hii Bwana, ninayo furaha ya kuja mbele zako, ninayo furaha ya kutukuza Bwana, ninayo furaha ya kurejesha heshima. Tazama wakati huu ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaona ya kwamba wewe ni Mungu na Bwana unayestahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, mfalme na Bwana Mungu wa Israeli, ninaomba juu ya mamlaka yako ambayo inaendelea kutawala hapa ulimwenguni. Ninaomba juu ya mamlaka yako ambayo inatawala hapa ulimwenguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chini ya Bwana, chini ya ukombozi, chini ya kuna watu Bwana wanateseka, katika jina la Yesu natamka Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo, wakati unasaye Bwana, nguvu na mamlaka zinawe Bwana, katika jina la Yesu, nguvu na mamlaka zinawe Bwana, katika jina la Yesu, nguvu na mamlaka zinawe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Oh Bwana, maana umesema, maana umesema wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu linaloshindikana mbele zako.
ila ni mioyo migumu ambayo kuamini ya kwamba wewe ni Bwana unaweza kila jambo. Mungu ambao ulipasua bahari ili kuifanya njia. Wewe ni Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo unayeweza. Wewe ni Mungu unayeponya kwa mamlaka Bwana Yesu Kristo. Wakati unasaye Bwana, ninaomba roho ya ufahamu, ninaomba roho ya kuelewa, ninaomba roho wako Mtakatifu, ninaomba roho ya uweza, ninaomba roho ya maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wakati unasaye Bwana, ninaomba neema na fadhili zako zikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Orobo kandarabashanta. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, e Mungu unayestahili. Amen.